Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Jumapili ingine tena tumekusanyika. Tunamshukuru Mungu maana ingelikuwa ni katika uwezo wa binadamu, ingekuwa kwetu ni ngumu kuona siku ya leo, lakini kwa sababu yeye sio binadamu, ndio maana tumefika na tunamshukuru sana. Leo nataka tuongelee about the rapture of the church. The rapture of the church. And the second coming of Jesus. Yaani ujio wa Yesu wa pili, wakati Yesu atakuja kunyakua kanisa. The rapture of the church. Na tutasoma kitabu cha Wathesalonike, Thesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 4 verse 16 and 17. We want to talk about the rapture of the church. And we are going to read First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 16 mpaka 17. Maandiko inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba Bwana atashuka katika mawingu na atakuja na tarumbeta, nayo tarumbeta itaweza kulia katika mawingu. Na hiyo siku itakapofika, tunaambiwa watakaoanza kunyakuliwa kwanza ni wale waliokufa katika Kristo. Baada ya hapo, wale ambao watakuwa bado wako hai na ni Wakristo watanyakuliwa pamoja na Kristo akiwangojea wapi? Mawinguni. Kwa hivyo Yesu atashuka hapa duniani, atashuka, lakini atasimama wapi? Katika mawingu. You will just see people disappearing. Watakuwa wamekaa, ndio maana unasikia wanasema watakuwa wamelala wawili, mmoja ataenda, mwingine atafanya nini? Ataachwa. Yani just people will disappear. So the promise of the rapture. Jambo la kwanza tutaangalia is the promise of the rapture. Jesus promised to come back for his people. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia maandiko, Yesu wakati alikuwa anaenda alitoa assurance ya kwamba atarudi kuchukua watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoangalia Yohana Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niamini na mimi. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. That was the promise of Jesus Christ.
The promise of coming back for his people. Bwana Yesu asifiwe. He promised us that he's going to prepare a good place for us. And he will come back and take his people, na tutachukuliwa na tutaenda kukaa na yeye milele milele. Bwana Yesu asifiwe. It is a blessing of hope for every believer ya kwamba Jesus will come back for us. So whether he will find you dead or alive, the promise it is still there, it is still there, ya kwamba nimewaahidi ninaenda kuwaandalia mahali na nitarudi. So hiyo ni matumaini, ni matumaini ya baraka ambayo Mungu anatuachia sisi ya kwamba atakuja kutuchukua wakati utakapofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Huyu anifungulie na nitolee timer. Yeka nini? Yeke 30. Bwana Yesu asifiwe. So hebu tuangalie kidogo, nitaangalia angalia maandiko sababu ya muda. Nitafungua maandiko kidogo mahali sababu ya muda hatutafungua fungua pamoja. Tutaangalia Tito 2 mstari wa 13. Maandiko nasema aje? Tukilitazamia tumaini lenye baraka na tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo, yeye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. So tunatazamia katika ujio wa nani? Katika ujio wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatazamia katika ujio wa Kristo ya kwamba anapokuja tukaweze kubarikiwa na tukachukuliwa tukaenda tukakae na yeye milele na milele. So usiseme rapture inafanyikanga mtu akikufa. No, it does not happen when you die. Whether you die or you are alive, it will happen one day, and it is very very soon. It will happen soon. So ikupate isikupate, it will do what? It will still happen. Whether uko umekufa ama uko hai, Yesu atakuja na atatuchukua. Bwana Yesu asifiwe. So tunataka tuangalie the process of the rapture. The process of what? The process of rapture. Je, hii rapture wakati itafanyika na itakuwa na process gani? Nikisoma maana pale nilikuwa nimewasomea Wathesalonike, hiyo tu tukirudi kwa hiyo mstari ya 16, hiyo mstari mlango wa 4 mstari wa 16. Tukiangalia tu mstari peke yake inatuonyesha vile Yesu atarudi. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya rapture, how will this day look like? Wengi wanaulizana, je, siku ya rapture itakaa aje? It will be a normal day kama leo ama kama saa hii. Yesu atashuka pale katika mawingu na tarumbeta italia. Sisi wote tutafanya nini? Tutaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikishalia hivi itachukua muda kidogo sana. Wanasema wataanza na wale ambao walikuwa wamekufa katika Kristo. Makaburi yatapasuka kwa radi na wale waliokufa wa miili yao itatoka pale ndani, mifupa itashikana, roho zao zitarudi na watafanya nini? Wataenda kwanza mawinguni. Then wewe mwenye uko hai, uko kazini, utapotea Bosi wako atakutafuta umeenda wapi. Wewe mwenye umelala utapotea, wewe mwenye uko kanisani utapotea. Katika dunia ukuwa unaendesha gari, ukuwa unaendesha ndege, yani kutakuwa na a very big calamity in the world. Yani kutatokea shida, maana watu watadisappear, magari yatabaki yamegongana, ndege zitaanguka, yani watu watadisappear, dunia itakuwa na destruction nyingine haijawahi onekana. Hakutakuwa na siku ati to prepare. Mimi nasema hivi, nimesikia watu wakisema, watumishi wa Mungu wakisema dunia inaisha Septemba tarehe 23, 24. Mimi sitapingana na mtu yoyote mwenye atasema dunia inaisha hata kesho. Mimi chenye nitawaambia, hiyo nguvu ya kupingana na wenye wanasema dunia inaisha, tusipingane na wao. Chukua hiyo nguvu kujiprepare, maana huenda inaisha hiyo siku, huenda itaisha hiyo siku, huenda itaisha hata before hiyo siku. It is good to be what? It is good to be ready. How will you be ready? Wewe mtambue Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Jaribu kuishi maisha ya utakatifu ukimngojea nani? Ukimngojea Yesu Kristo. So the Lord will descend with a shout and the trumpet of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atashuka na ile tarumbeta, na tarumbeta italia. Ikishalia hivi, next ni watu kunyakuliwa. So hivyo ndivyo atakuja. And the dead in Christ will rise first, then we who are alive will caught up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ya kwamba wale walikufa kwanza katika Kristo watafufuliwa, then sisi ambao tuko hai tutapatana na wao wapi? Mawinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasemekana it will happen suddenly like a thief in the night. So itafanyika yani kighafla sana. Inafananishwa kama mwizi usiku, si ndio? Mwizi usiku ni ile anakujanga huku ikiwa umejipanga, mwizi anakuja kufanya nini? Kukuibia. Hivyo ndo Yesu atatunyakua hapa. Shetani kama bado anafikiria kesho nimfanyie nini? Pastor Frank hayuko. Oh, we mwenye hujaokoka unafikiria kesho niende nione Pastor Frank, nimeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So itafanyika kighafla sana, binadamu watakuwa hawajatarajia. So kitu ambacho utarajii, kaa kama umejiprepare. Vile wewe una prepare unasema mwizi anaweza kuja, acha nifunge mlango na kifuli, acha nikae hivi na hivi na hivi. It is good to be ready for Christ, maana atakuja vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niangalie the preparation for the rapture. Nikiangalia the preparation of the rapture, nataka nisome maandiko kidogo kutoka pale katika kitabu cha, tafungua haraka haraka, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza. Angalia pale Yohana wa kwanza. Nasikia waraka wa Yohana wa kwanza, mlango ni wa 3, mstari ni wa 2 na wa 3. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Living a holy life, waiting for his coming. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutaishi katika kujitakasa ili tuwe watakatifu tukimngojea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiishi katika dhambi ukisema nitatubu kesho, nitatubu kesho, nitatubu. What if hiyo kesho unataka kutubu na akuja hiyo kesho? Unajua utabaki hapa. Try to live a holy life. Na hiyo ndo preparation. Hata wakati watu wanasema it is this September dunia inaisha. Try to live a holy life. Acha sema acha na watu wanashindanga wakiongea, acha mimi niendelee kulewa, acha niendelee kufanya usherati, acha niendelee kufanya mambo yangu. Hawa watu tu ni mdomo wanakuanga na.
Ni mdomo anakuanga naye. Bwana Yesu asifiwe. Hapana sema hivyo. Prepare, try to live a holy life. Unajua binadamu si mkamilifu zaidi, hata wale wataenda si wakamilifu kamili ati zaidi ati kabisa 100%. Hakuna aliye mkamilifu 100%, lakini try to live a holy life. Mungu anajua madhaifu yako. Hatuongelee kuhusu ile udhaifu yako. Tunaongelea Mungu alisema kuna 10 commandments: usiibe, usiue, usifanye nini, usifanye. Jaribu atafikisha hata kama ni nane nani. Jaribu wakati Yesu anarudi, at least tukue kwa list ya wale ambao watafanya nini, wale ambao wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Nini huyu Bwana Yesu asifiwe. Be spiritual alert and prayerful. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia kitabu cha Mathayo mlango wa 24 about being spiritual alert and prayerful. Tuangalie pale tusikie Yesu anaongea vipi pale. Matthew 24. Matthew 24 kuanzia verse 42 na 44 mpaka 44. 42 mpaka 44. Maandiko yanasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayo kuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu atafanya nini? Yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukeshe na kuomba, tukakae tayari, maana ingelikuwa ungejua mwizi atakuja kwako kesho, hiyo kesho haungefanya nini? Haungelala, ungemngoja upambane na yeye. So vivyo hivyo tukae tayari kila wakati tukimngojea Yesu Kristo, maana anaweza kuja kila dakika ama kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. So katika kumalizia tunasema nini? Nasema hivi katika Kizungu, the rapture is not meant to scare us but to prepare us. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ujio wa Kristo hauko hapo kutuogopesha, bali uko hapo katika kutuprepare ya kwamba Yesu Kristo atakuja kufanya nini? Kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni moja na waacha nayo. Are we ready if Christ comes today? Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari Yesu akija leo? Akikuja leo saa hii, utaachwa ama utaenda? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio swali tunafaa tufanye nini? Tunafaa tujiulize sana. So wapendwa, wacha tukae tayari. Ukisikia mtu amesema inaisha kesho, kaa tayari. Next year, miaka 10, kaa tayari. Yesu anaweza kuja anytime. Bwana Yesu asifiwe. So natumaini kuna mtu amebarikiwa na hayo mahubiri, na naomba tuendelee kubarikiwa sana, tuendelee kushare. Yule ambaye hajasubscribe akaweze kusubscribe katika chaneli yetu, na najua Mungu atawabariki sana, Mungu atazidi kuwalinda hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom.